Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu wapenzi, leo tulibahatika kwenda katika mhadhara unaohusu anwani malezi ya watoto uliotolewa na Teacher Habiba Hemed wa Kidongo, ambaye ni headmistress wa skuli fulani hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ingawa sauti sina, lakini kwa vile mhadhara ulikuwa ni mambo nyeti ya watoto na sisi zote ni wazazi, tunahitaji pointi mbili tatu au tips za kusaidiana katika ulezi mgumu uliotuandama. Kwa hiyo mimi nimeona nifikishe japo haya mawili kama tulivyoambiwa, baligh anni walau aya. Sasa mimi kwa haya mawili matatu niliyoyapata, kwa hiyo mimi nitawafikishieni na wenzangu wamo humu maokhti tuliohudhuria pamoja katika mhadhara, ukhti Hulaita, ukhti Fakharia. Kwa hiyo na wao wataongezea, wao wana memori zaidi, vichwa vyao changu kisha urugika, lakini inshallah japo kidogo na nyie nimetamani mufaidike, maana ni mhadhara uliokuwa uko live kabisa, ni watuhusu kila mzazi na ni wa maisha ya kila siku, na kila mtu analia na ulezi wa watoto. Kwa hiyo nahisi kila mtu ni mada muwafaka ambayo anahitaji kupata chochote. Kitu cha kwanza alichotuambia ni kuwa kwa nini tukaambiwa mama ana nafasi ngapi? Yaani mama unatakiwa ni bora mara ngapi kuliko baba? Kwa hiyo tukamwambia mama anakuwa ni bora kwa mara tatu. Yaani mama unatakiwa umpende zaidi kwa mara tatu kuliko baba. Kwa nini tukaambiwa hivyo? Mwenyezi Mungu au Mtume akatoa hadithi inayohusu hayo, kwa sababu ya ulezi mkubwa wa mtoto yule anao mama, na sio tu kwa kuwa anambebea mimba, la ule ulezi hasa, yaani ulezi wa watoto mkubwa unamwangukia mama zaidi kuliko baba, na ndio maana tukaambiwa mama ni bora kwa mara tatu, halafu ndio baba. Hichi ndio kitu kimoja kikubwa ambacho alichotuanzia nacho. Halafu akasema kwa kutaka watoto wetu waleleke vizuri, basi midomo yetu tujue kuitumia vizuri, sie mamama, kwa sababu mama ni ummul madras. Kwa hiyo akielimika mama ni kama ameelimisha kijiji kizima au jamii nzima au famili nzima. Kwa hiyo kumwelimisha mama ni muhimu sana, kwa sababu part kubwa ya ulezi unakuwa upo kwa mama. Kwa hiyo pointi hiyo inasema midomo yetu tujitahidi nayo katika huo ulezi, kwa sababu watu wengi wanasema dua, maneno ya mama ni dua au dua ya mama hairudi. Kwa hiyo tunapotumia maneno yetu machafu mabaya kuwapiza au kuwapa watoto majina mabaya, inakuwa inawaathiri watoto. Kwa hiyo mtu asikasirishwe na mtoto akachukua fursa kusema maneno mabaya, mtoto hasikii, mtoto huyu mbwa hivi hivi na hivi. Tunajua majina yetu tunayotumia watoto. Inshallah Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Maana yake kushapandwa na hasira unakuwa hujui unasema nini. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na subra sana, na katika kitu alichokihusia sana ni subra. Kwa hiyo ikiwa huna subra huwezi kujikontroli wa mdomo wako. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi sana uwe na subra, ili hayo majina mabaya au mapizo au maneno machafu usiyatoe kwa hao watoto wetu, ambao itakuwa ni athari kubwa mbele, mpaka we mwenyewe utakuja kujuta, lakini ndio haitakusaidia tena kitu. Kitu chengine pia alichokisisitiza, unapotaka kumsema mtoto au unapotaka kumlaumu au kumrudisha, basi usimrudishe mbele za watu, hata kama ni watoto wadogo, usimlaumu mbele yake, kwa sababu itamfanyia yeye kuvunjiwa heshima yake kwa kumdharau na kumuona yeye si chochote, bora sie. Kwa hiyo ile itamjengea heshima mbaya, ikiwa kwa rafiki zake, kwa ndugu zake, kwa family, kwa popote. Ukitaka kumsema hata mtoto mdogo, basi umuite private, umsemeshe pembeni na ajue kosa lake na umrekebishe kama vile mtu mzima. Na hii ni maarufu, mtu yote alokuwa mdogo mkubwa hapendi kuvunjiwa heshima yake. Kwa hiyo ni uzuri ukitaka kumsema mtoto umuite pembeni na usimuadhirishe mbele za watu. Kitu chingine pia alichochangia ni kuwapongeza watoto. Watoto wanapofanya kitu kizuri, kama vile tunavyokuwa wepesi kuwalaumu kwa mambo mabaya, basi na mambo mazuri watoto wanapofanya tuwe wepesi kuwapongeza.
Unaona mtoto mara ile kafeli mtihani au kachelewa kumaliza sura au whatever, basi mara hii kafanya vizuri, mashallah mashallah, sihaba umeimprove na hivi, unampongeza na unamfanyia kitu chochote anachokipenda hata kama ni kitu kidogo. Kwa hiyo yeye kitamsaidia na atakifurahia na itamfanya yeye aimprove kutokana na kuwa vile alivyoonyesha vipi umeappreciate. Kwa hiyo kwa ufupi inamsaidia na inampa moyo sana. Na akatoa mfano kwa hata we mfano unapopika chakula ukampikia mume wako ukaona hata hakusifii wala haappreciate wala, basi unavunjika moyo, unaona mimi hapa hata nikifanya nini kazi bure tu. Kwa hiyo unatakiwa na wewe mtoto umfurahishe anapofanya kitu chochote kizuri, umpongeze. Kitu chengine anasema ugomvi. Ugomvi baina mama na baba katika nyumba unaathiri sana watoto. Na haya mambo kila point alikuwa anatoa mifano live, kwa sababu yeye ni mwalimu wa shule. Lakini mimi mifano nimeshamwachia mwenyewe, mingi sina na vipi na vipi, lakini mifano ipo live majumbani tunaijua. Asema ugomvi baina ya wazazi wawili mbele ya watoto basi unaharibu sana watoto na unawaeffect sana kisaikolojia na inawarudisha sana hata kimaendeleo. Akatoa mfano, yuko mtoto alimuona sa shule ikawa nini yake ni ndogo, mahudhurio yake yani matokeo yake yanakwenda chini na mambo mengine, akamuhisi akamwambia, mimi kinachoni effect nyumbani ni kuwa ugomvi umezidi baina ya wazee, kwa hiyo muda mwingi naupoteza chooni kwa kulia na sio kwa kupoteza muda wangu kwa ajili ya kufanya revision na masomo yangu. Kwa hiyo wazee, mujitahidi sana mnapokuwa na matatizo yenu muyasolve pembeni bila watoto kuwaonyesha. Na hii pia inaonyesha watoto kuwa ugomvi, kupigana, kupapurana ni vitu vya kawaida tu kwa family, kwa sisi, kwa hata kwa marafiki zetu. Kwa hiyo ile inawajengea picha mbaya watoto. Kitu chingine alichokiongezea pia ni kuongea nao watoto kila baada ya muda. Kwa ufupi, uwe karibu na watoto wako. Sometime unakuwa mkali, lakini sometime unakuwa mpole. Una act like a friend au unakuwa kama ni dada wa wale watoto, ili wale watoto wawe karibu na wewe na wafunguke na wewe wawazi, ili waweze kukueleza matatizo yao na changamoto zao zinazowapata huko nje. Asema nje ni kwa hali kubaya sana, hujui mtoto anakutana na mambo gani mitaani, maskuli, wapi. Kwa hiyo mtoto ukitaka awe karibu na wewe, wewe mwenyewe uwe cool na uwe muwazi na sometime uwe friendly, upoteze muda na yeye, ucheze na yeye, ulale na yeye, uongee, uwe na story naye. Kwa hiyo mtoto unamkuta anamwagika bila kujijua, atakupa zile habari ambazo zinamuumiza, zinamkwaza, zinamfika. Hiyo atakuwa ni friendly na wewe. Kitu chengine alichokigusia pia ni kuwasomesha watoto kwa vitendo. Asema mambo mengi tunasomeshwa kwa mdomo, soma, sali, hivi vile, lakini sasa hiyo haisaidii mtoto, inamueffect vitendo anapoona sa mama ikilia dhana enda kusali, mama ikifika asubuhi anasoma, mama kila Alhamisi anasoma dua na anatolea wazee maiti wake dua mama, yaani zile action unazozifanya mtoto ndio zinazomueffect zaidi kuliko maneno, kumwambia tu weka fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mulee kwa vitendo au tulee kwa vitendo. Unapofanya juhudi za matendo za kheri, basi mtoto anakopi zaidi kuliko kwa kusema. Halafu kitu chengine pia katika ile point ya kuwapongeza watoto, unaweza kumwambia mtoto umepasi vizuri wewe, nitakupa zawadi, lakini saa nyingine humpi. Pale ushamfundisha uongo mtoto. Kwa hiyo mtoto atakiwa unapomwahidi kitu japo kidogo, lakini umtimizie. Kitu chengine alichokigusia pia ni kumchukua mtoto au kumshirikisha katika safari za kheri au katika mambo ya kheri. Asema watoto harusini wachukuliwa, si wote au wanaochukuliwa, lakini mazikoni bado watoto wadogo hawa. Asema mtoto wote aliokuwa baligh, kike kiume, achukuliwe mazikoni. Akienda kule atapata ukumbusho, akienda kuzika atapata ukumbusho. Halafu kitu chengine pia, mtoto anapokwenda safari nyingine kama za kuona wagonjwa au za kuona relative, kwa hiyo Unapokwenda kutizama majamaa na ndugu, watoto ndo wanapopata fursa ya kujuana, kutembeleana, kujenga mapenzi na wakajua wazee wao. Kwa hiyo watoto sehemu za kheri au safari za kheri mwashirikishi au tuwashirikishi. Ndio hiyo nini silatur rahim. Kitu chengine pia alichosema ni kufuatilia watoto masomo yao. Anasema kuna wazazi wanakaa watoto mpaka siku ya report na wengine hata report hawafuatilii. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe close na wazee, to keep in touch wazee na walimu. Kwa sababu anasema watoto mara nyingi wapo kwa walimu muda mwingi sana wanaopoteza. Kwa hiyo mwalimu ndio mtu wa kwanza anayeweza kumsoma mtoto kama kuna any changing. Kwa hiyo tujitahidi sana watoto kuwa nao karibu na walimu ili kupata habari zao. Kama kuna nini yoyote wame drop au kama kuna improvement yoyote tutaipata huko, au kuna changing yoyote ya mtoto tutaipata huko. Anasema alitoa mfano, alisema kuna mtoto mmoja alikaa mama hapiti shule wala baba. Mtoto akatimiza mwezi na nusu hakuja shule. Kuja kufuatilia mwalimu apige masimu wote hawampati. Alipompata mama kuja anaambiwa, asema kila siku hapa anavaa, anakwenda shule, anatoka anarudi, kumbe haendi shule. Tena ndo kuitwa huku na huku na kuhojiwa, hawakulijua lililokuwa linamsibu mtoto kwa sababu ni mkubwa, hakutaka kueleza, lakini ala kuli hal tena alirudi shule na akaendelea. Kwanza kutoka hapo tena ndo watoto na wazee wakawa wanafuatilia kuhusu mtoto wao shule. Kitu chengine alichokigusia pia mhadhiri wetu alisema kuwashirikisha katika kazi, sio kila kitu ukampa dada tu, watoto tuwashirikishe katika kazi for their future. Asema mtoto unamjenga katika future yake. Wewe unaponda unga, mwambie wewe sukuma. Wewe unamenya ndizi, wewe kuna nazi. Yaani mtoto unamshirikisha usafi mdogo mdogo anaweza kufanya tangu age ndogo. Tandika kitanda chako, safisha chumba chako, panga dressing yako. Wewe ukifanya zile kazi mnakuwa mna share na mnakuwa pamoja. Anaona, ana copy, anaiga na anaweza kufanya, na mpaka akiwa mkubwa mwenyewe ataweza kuwasaidia hata yeye watoto wake kuwafundisha katika kufanya usafi wa nguo zake, kupanga kabati lake. Siku nyingine unamchukua, leo tujue tupange kabati lako, leo panga hivi, unamfundisha yale mambo. Kwa hiyo ule usafi na ule usmati mtoto anakuwa nao. Kwa hiyo usimwache nyuma mtoto katika kumshirikisha katika kazi. Papo hapo akaongezea kuwa mtoto pia mshirikishe katika matumizi ya fedha. Unapotoka pengine unapoenda kufanya shopping, anaona vile how much you spend na anajua ule ugumu wa maisha. Kwa maana hiyo mtoto anaweza kusoma maisha kutokana na vile unavyomlea. Da, kumbe hapa mimi siombe hichi, siombe hichi, siombe hichi, kwa sababu anaona vipi pesa zinavyokwenda na mtoto anasoma kutokana na hilo. Jengine pia mtoto umjenge ajue kupata na kukosa. Asizoe raha tupu akaona kila utakacho utapata. No, siku nyingine leo baba hatuna, leo mama hatuna. Kwa hiyo anaridhika na kile alichokipata. Sio kila anachokitaka mtoto unampa. Kila anachokitaka mtoto anampa. Kwa hiyo mtoto huyu atakuwa baba wa aina gani au mama wa aina gani? Hata kwa mumewe pengine atakuwa hajui kukosa, kila anachokitaka hajui kama kuna siku nyingine mambo mazuri, au hajui kama future yake atakwenda kupambana na maisha ya aina gani. Kwa hiyo lakini mtoto kama umemlea katika maisha ya middle class, kwa hiyo anaweza kusurvive. Lakini usimlee mtoto katika raha zote akafika kwa mume au akafika kwa mkewe, ikawa naye hawezi kustruggle na maisha, anakuwa ana give up mapema. Pointi nyingine iliyochangiwa na mchangiaji alisema ni kupunguza mapenzi sana kwa watoto yaliyopitiliza mpaka. Mtoto umpende, lakini mapenzi yaliyopitiliza mpaka hayafai. Mpaka mtoto akahisi kwa mema mimi hawezi kunirudi, hawezi kunifanya chochote, maanake kesha kusoma na kesha kutry kwa huyu mama mie ninaye hapa. Anavonipenda na hikata nikifanya kosa gani hawezi kunipiga, hawezi kunirudisha, hawezi kuniadhibu. Kwa hiyo mtoto umpende mapenzi ya kiasi ambayo ye mwenyewe atakuwa nikifanya hili nina hofu nitafanywa hivi au nitarudishwa au atanipunish mama kutokana na hili. Kwa hiyo mtoto hutakiwi umpende mapenzi ya kupitilia mipaka mpaka ikawa anajisikia yeye ndo imekuwa yeye ndo mama, wewe ndo mtoto. Kitu chengine pia alisema mtoto anapokuwa na matatizo au na problem yoyote, Si solution kumpiga. Kumpiga mtoto si solution. Anasema washakuja wanafunzi wengi, baba haja matempa, huyo hapo mpige. Au yeye kampiga kampiga, asema haisaidii zaidi kumfanyisha kuwa nunda. Na mtoto ana time zake za kupigwa. Ikifika age kama hizi kubwa, mara mtoto mwenyewe anaweza akakupiga wewe na akakuvunjia heshima yako. Kwa hiyo mtoto kumpiga si solution. Mtoto msemeshe kwa nidhamu, upole na mwelekee Mungu. Na akaichangia sana subra ya ulezi. Subra ni jamil iwepo, tujitahidi sana katika kufanya subra. Na akasema kuwa ikiwepo mtoto keshamuudhi, kwa sababu inatokezea mtoto keshakufanyia jambo lishakukera, keshakuudhi, basi wewe nenda katie udhu, sali rakateni, mwelekee Mungu na umuombe Mungu kwa dua. Hasa kumtaja mtoto jina, umtaje kwa jina, umuombe Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na akufanyie sahali ya lile kosa au lile jambo au ule ulezi. Lakini kumpiga mtoto asema si solution wala haisaidii kitu. Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya subra, sali rakateni na muombe Mwenyezi Mungu na zidisha idhkar. Asema hayo ni mambo dhahiri dhahiri yameshatokezea, mifano live wanayo na imesaidia sana. Na kitu cha mwisho cha mwisho ambacho alichokigusia ni kigumu na kilichovunja rekodi ni mambo ya masimu. Asema watoto wetu wanazipenda simu bila kiasi na wanazo. Ukimpa mtoto simu anayo, usipompa anayo, atafanya kila njia, atachanga pesa. Wamefika watoto mpaka kuzitia simu chini ya magodoro, wanakafunua, wakachana godoro, wakaficha simu. Saa 7 za usiku wazitoa wenyewe, wakachati usiku wa kucha. Wakifika skuli wanasinzia, wanalala mpaka. Wewe una tatizo gani? Una tatizo gani? Halijui. Kumbe tatizo lake kubwa usiku anakesha na kuchezea masimu, halafu akifika darasani hana moja. Na asema kubwa wanalolikimbilia ni kutizama hizo hizo filamu za kipumbavu, mambo ya kipuuzi, kuchati mambo ya kijinga, na mwisho ni kujitia kwenye mashakili. Kwa hiyo watoto tujitahidi nao sana sana katika mitandao. Na akasema kibaya zaidi, hizi simu ukishakuwa addicted, zishakuwa effect kichwani, huwezi kuzikosa, zinasababisha maradhi. Haya maradhi sikupata vizuri ni depression au vipi, lakini kasema yako maradhi ambayo yanamfanya mtoto hawezi kuikosa hiyo simu, na anaanza kukaa peke yake kila saa, kutwa anachati peke yake, mwisho anaanza kama kuwa hana furaha, na mwisho anaanza kama kulia, na pia ina affect memory yake, anakuwa kama hana kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo ni kwa hayo niliyokusanya leo, mtanisamehe kama nimekosea chochote, lakini nimejitahidi sana, niliyokumbuka ni hayo, lakini yako mengi wenzangu inshallah wataongezea. Lakini kwa kweli ni mada ambayo ni muhimu, inatugusa sote, na inshallah Mwenyezi Mungu ya Rabbi atufanyie taufiki, atufanyie wepesi na atujalie watoto wetu watoto wa kheri inshallah, tuje tufe atukumbuke na wao watoto wa Kiislamu, wazee wawalee watoto wao malezi ya Kiislamu yatakayowaridhia Allah inshallah. Hakika tuko katika karne mbaya, lakini Mwenyezi Mungu inshallah atakuwa na sisi. Allah maana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.